Beka Flavour ameweza kumwagia sifa kedekede mke wake akiwa anamaanisha kutokana na uzuri wake alionao. Kwa mujibu wa Beka Flavour, aliweza kuchapisha kwenye mtandao wa Facebook maneno ambayo yalionyesha kwamba anamkubali sana na anamwamini mke wake huyo ambaye wamebahatika kupata watoto wawili, ambapo kwenye mtandao wake, kwenye ukurasa wake wa Facebook wa Beka Flavour aliweza kuandika maneno yalikuwa yanasomeka: "I love you my wife, mama wawili, happy Rute one", akaweka emoji ya love pamoja na ya kucheka. Nikisema mimi nimebarikiwa mwanamke mzuri na Mwenyezi Mungu, mijitu inabisha, msanii mwenye mke mzuri kuliko wasanii wote Tanzania, kama hutabaki ke kanye maboga kutokea Umwenge mpaka Mbagala, ukiweza na kupa shilingi 500,000 keshi, hela ninazo stanii. Aliweza kuzungumza Beka Flavour akiwa anamwagia sifa hizo, lakini sio mara ya kwanza kwa Beka Flavour kuweza kujisifia kuhusiana na huyo mke wake, kwa sababu mara ya kwanza alidai kwamba yeye pengine mke wake aliumbiwa kwa ajili ya yeye na Mwenyezi Mungu kambariki, ana mke mzuri kuliko wasanii wote wa Tanzania. Yeye ndo ana mke mzuri kwa mjibu wa Beka Flavour, anadai kwamba akisema kwamba yeye ana mke mzuri na Mwenyezi Mungu amembariki kupata mke mzuri, basi kuna watu wanaobisha, huku akimaanisha kwamba inabisha msanii mwenye mke mzuri kuliko wasanii wote Tanzania, kama hutaki basi yeye ndio ana mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Beka Flavour ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye aliweza kujulikana kutokea kwenye kundi la Yamoto Band ambalo lilikuwa na wasanii wanne, yani Beka Flavour, Aslay, Enoch Bella pamoja na Mbosso. Basi aliweza kuonekana hapo na akafanya vizuri zaidi, lakini baada ya kundi hilo kufa na kusambaratika, kila mmoja akaendelea na shughuli zake, akiwemo Beka Flavour ambaye naye aliweza kuendelea na shughuli zake za kimuziki kama kawaida, lakini kwa sasa yeye ndiye ambaye ameweza kuoa mwanamke huyu.